وأشهد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، katika aya hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa aya zinazoonyesha kwamba Uislamu ni dini iliyokamilika tena iliyotimia katika nyanja zote za maisha. Uislamu umemfundisha mwanadamu kila jambo lenye kheri kwake yeye, na Uislamu umemtahadharisha mwanadamu kila jambo lenye shari kwake yeye. Hakuna jambo ambalo ndani ya Uislamu halijaelezewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake katufundisha namna ya ibada, namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kumpwekesha yeye, namna ya kuyaelekea masala mbalimbali ya kifamilia, kuanzia jinsi ya kuitengeneza familia, miamala ya kibiashara, taratibu za watawala na raia wao. Uislamu ni dini ambayo imegusa kila nyanja ya maisha ya mwanadamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam analieleza hilo na kuzungumza ya kwamba hakuwepo nabii yoyote katika umma isipokuwa nabii huyo aliwaeleza watu wake na kuwafafanulia kila jambo lenye kheri kwa wao, na akawatahadharisha na mambo yenye shari kwa wao. Katika hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hapakuwa na nabii kabla yangu mimi, illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu, isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake aujulishe umma wake, ala khairi ma ya'lamuhu lahum, juu ya khairi zote ambazo anazifahamu kwa wao. Kila jambo lenye maslahi na wanadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifundisha. Ni elimu yako tu ndo itashindwa kujua kwamba katika jambo hili Mtume alifundisha vipi. Wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na Mtume aliwatahadharisha shari zile anazozitambua juu yao. Kila jambo lenye shari Uislamu umekufundisha. Kisha Mtume akasema, wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, hakika umma wenu huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejaliwa ile salama yake ni kwa kufuata ule utaratibu wa watu wa mwanzo, ili watu wa mwisho katika umma, sisi ambao tutakaokuja baadaye, tuweze kusalimika, tuishi maisha yaliyokuwa bora. Lazima tufuate utaratibu wa wale waliotutangulia. Wasayusibu akhiraha bala'un, kisha Mtume akasema mwisho wa umma huu utasibiwa na mabalaa, mwisho wa umma huu utasibiwa na mitihani. Wa umurun tunkirunaha, Na mambo ambayo mtayapinga, mtasibiwa na mambo mbalimbali ambayo mtakuwa mnayapinga. Kisha Mtume akasema, watajiu fitnatun fayuraqiqu ba'daha ba'dha, zitakuwa zinakuja fitna, kisha fitna zile zinalainishana zenyewe kwa zenyewe. Yani inakuja fitna ambayo inawasumbua Waislamu, lakini fitna hiyo inaondoka, inakuja fitna nyingine ambayo inailainisha ile iliyoondoka. Watajiu alfitnatun fayaqulu almu'min, itakuja fitna atasema mu'min, hadhihi muhlikati, ya kwamba fitna hii ni yenye kuniangamiza. Thumma tankashifu watajiu alfitna, kisha itakuwa inaondoka, inakuja fitna nyingine. Fayaqulu almu'minu, mu'min anasema hadhihi hadhihi, hii ndio yenye kuniangamiza, hii ndio itakayoniangamiza. Faman ahabba an yuzahazaha anin nar, Mtume akasema yoyote ambaye atakayependa kuepushwa na moto, wayudkhila aljanna, kadhalika ingizwe peponi, faltatihi maniyatuhu, basi yamjie mauti yake, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, hali yakuwa namwamini Allah na siku ya mwisho. Waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yatiya ilayhi, na vile vile awafanyie watu yale mambo ambayo anapenda kufanyiwa. Waman bayaa imaman fa'atahu safqata yadihi, yoyote atakayempa kiapo cha utii kiongozi au mtawala, kisha mtawala huyo akampa mkono wake, wa thamarata qalbihi, na tunda la moyo wake, yani mtawala huyo akamfanyia mazuri, falyuti'hu in istata'a, basi mtu huyo amtii mtawala huyo vile atakavyoweza. Fa in jaa akharu yunazi'uhu, akaja mtu mwingine anazozana na mtawala huyo, fadribu unuqa al-akhar, basi ipigeni shingo ya mtu huyo ambaye atakuwa analeta fujo, hali ya kuwa watu wapo katika njia ya sawasawa wakiwa chini ya mtawala ambaye ni mwadilifu. Ibadallah, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi nyinginezo ni hadithi ambayo inaeleza ya kwamba itatokea katika umma, ni jambo ambalo lipo limetabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huko mbeleni Mtume aliwaeleza masahaba watakuja kutokea watawala ambao wana ususuwavu kwa raia wao. Ni jambo lilitabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika watatokea watawala ambao ni waadilifu. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ambayo imekamilika na mafunzo yake yameenea katika kila nyanja, Uislamu umetufundisha pindi atakapotokea mtawala ambaye atakuwa anawafanyia dhulma raia wake, kuna mambo ambayo watu hawayaridhii mambo hayo, Uislamu umetufundisha ni jambo gani tunatakiwa tulifanye kwa mtawala huyo. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hada ibadahu biqasas al-ghabirin وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي المصطفى كنز الهدى وآله وصحبه الأبرار معادن التقوى مع الأسرار. أيها الناس يا عباد الله، mwanawachuoni huyo huyo Alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi katika sahihi yake, hadithi ya 1847, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sirri nabii sallallahu alayhi wasallam, sahaba aliyekuwa kitunza siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu siku moja anasimulia, anasema kana an-nasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafatan an yudrikani. Watu walikuwa Wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo ya kheri, lakini mimi Hudhaifa nilikuwa nikimuuliza Mtume mambo ya shari, nikihofia mambo hayo yasije yakanikuta. Hudhaifa ni katika masahaba ambao walikuwa wakimuuliza Mtume mambo yatakayotokea baadaye, na hali ya kuwa mambo hayo ni mambo ya shari. Katika yale aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, Hudhaifa alimuuliza Mtume, akamuuliza kuhusiana na watawala watakaokuja hapo baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamjibu Hudhaifa akamwambia, yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bihadaya, watatokea huko baadaye viongozi na watawala ambao watakuwa wanaongoza pasina kufuata mwenendo wangu, wala yastannuna bisunnati, wala hawatakuwa hawafuati sunna zangu. Wasayaqumu fihim rijalun. Ndugu zangu, isikilizeni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, wasayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins, watatokea wanaume watawala ambao watawala hao nyoyo zao ni nyoyo za shaitani katika viwiliwili vya binadamu. Yani mtawala atakuwa ni mgumu, ni msusuavu, atakuwa anawafanyia dhulma raia katika mambo mbalimbali, na moyo wake utakuwa ni mgumu kama vile moyo wa shaitani ulivyowekwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Ibadallah, qala Hudhaifa, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qultu kaifa asna'u ya Rasul Allah in adraktu dhalik, vipi nifanye ewe Mtume wa Allah nikikutana na mtawala huyu ambaye hana huruma na raia wake, ni mtawala mgumu, yawezekana anajilimbikizia mali, anajipendelea yeye, anawafanyia baadhi ya mambo raia wake, nifanyeje? Kaifa asna'u, nifanyeje? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasma'u wa tuti'u lilamiri, utamsikiliza na kumtii huyo mtawala. Wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka, hata kama atakupiga mgongo wako na akachukua mali zako, fasma' wa ati', msikilize huyo mtawala na umtii. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rejea Sahihi Muslim hadithi ya 1847. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu una mafundisho. Pindi watu wanapoona yale mambo yasiyoridhisha kwa watawala, Uislamu na mafundisho yake. Miongoni mwa mafundisho aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nasihatu lahum, ni kuwanasihi watawala. Na mtawala hanasihiwi kama raia, mtawala ananasihiwa tofauti na raia wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man arada an yansaha lidhi sultani, yoyote atakayetaka kumnasihi mtawala, fala yubdihi alaniya, asimdhihirishe waziwazi yale makosa yake. Hadithi hii ya Mtume imekataza kusimama juu ya mimbar au kasimama kwenye jukwaa au kasimama kwenye kongamano fulani ukaanza kutaja maovu ya mtawala. Kiongozi fulani dhalim, kiongozi fulani ana jambo hili, ana jambo hili, ana jambo hili. Uislamu unatukataza, na hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndizo zinazoyafundisha haya. Mtume akasema, falyakhudhuhu biyadihi waliyakhlu bihi fa in qabila fadhak, basi mtu huyo ambaye anataka kumnasihi mtawala amshike mkono wake mtawala, kisha atoke naye faragha, amnasihi mtawala huyo. Ikiwa mtawala atakubali ni kheri, na ikiwa hajakubali zile nasaha ulizompa, Mtume akasema faqad adda alladhi alayhi, mtu huyo atakuwa ameshatekeleza yale yaliyo juu ya mtawala, yale yaliyo juu yake yeye raia, atakuwa shafikisha nasaha. Lakini kadhalika katika sheria ya Uislamu Ni addu'a lahum bilislah, ni kuwaombea wao watawala waweze kutengamaa. Zimekuja kauli mbalimbali kutoka katika wema waliotangulia, walikuwa wakisema lau kana indi du'aun mustajaba, lau kama mimi ningekuwa nina dua yenye kujibiwa, basi dua hiyo ningemwombea mtawala ili aweze kutengamaa, awe ni mtawala bora kwa raia wake, awe ni mtawala mwema kwa raia wake. Miongoni mwa mafundisho ya Uislamu ni watu kumwombea dua mtawala ili aweze kutengamaa, asimame katika njia ya uadilifu katika kuwaongoza raia wake. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u hadhihi an-nusus. Ndugu zangu Waislamu, vikaja vizazi na baadhi ya makundi yaliyoibuka katika Uislamu yakazikataa na kuzipinga dalili hizi na kuzikataa hizi nusus na kukataa haya mafundisho ya Uislamu na taratibu Mtume alizofundisha. Na ukisoma historia katika umma wa Kiislamu, wamewahi kutokea watawala wagumu sana, watawala wasusuavu ambao walikuwa wakiwaua watu, walikuwa wakiwatesa, akiwemo Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi al-Dhalim, mtawala ambaye aliwaua mpaka masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni njia zipi walizitumia Waislamu katika kukabiliana na mtawala? Je, walitumia maandamano? Je, watawala Waislamu waliwahi kutumia migomo? Waislamu waliwahi kutumia mapinduzi? Waislamu waliwahi kutumia njia za kujiripua? Waislamu waliwahi kutumia njia za kuandika mitandaoni kwenye Facebook na mitandao mingine kwa ajili ya kutukana na kudhihirisha hisia zao? Fikra hizi wamekuja nazo Al-Khawarij pamoja na Muslim Brotherhood, Ikhwanul Muslimun, na wale wenye fikra zao ndio waliokuja na hii manhaj ambayo leo mnaiona imeenea ulimwenguni, manhaji ya kuwatukana watawala juu ya mimbar, na manhaji ya kuwasema vibaya watawala, na manhaji ya kufanya maandamano, na manhaji mbalimbali ambazo zipo leo zinatumika katika Waislamu kudai haki zao. Hatusemi kwamba Waislamu hawana haki ambazo wanazidai, zipo, lakini Uislamu unakufundishaje katika kudai haki? Na tukiyasema haya, ndugu zangu, haimaanishi kwamba labda tumesimama kwa ajili ya kutetea serikali au tumesimama kwa ajili ya kutetea vyama. Sisi tunazungumza mafundisho ya Uislamu, mafundisho ya Sunna yaliyopokelewa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna watu wakiyakengeuka mafundisho hayo, madhara yanayoweza kuwakumba watu hao. Ibadallah, watu wengi wameingia katika fikra za Khawarij, fikra za mapinduzi. Mwaka 1928 kilianzishwa chama cha Muslim Brotherhood katika nchi ya Misri. Chama hiki kilikuwa chini ya mtawala na kiongozi wao anaitwa Hasanul Banna. Malengo yao makubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya movement na kufanya harakati mbalimbali za kimapinduzi au za kisiasa kwa ajili ya kuleta ukombozi wa Waislamu, ili Waislamu waweze kupata haki zao na Uislamu uweze kutawala. Lakini kwa sababu njia walizozitumia, wakawa wanatumia njia za siasa, njia za kujilipua, wakawa itikadi zao ni mbovu, hawana masala ya tasfia na tarbia, hawawalei watu katika itikadi sahihi ya Uislamu. Ikawa wamechanganya washirikina humo humo, watu waovu humo humo katika kundi lao, watu wa batil. Wao wanachoangalia ni kutimiza malengo yao, wakawashirikisha mpaka watu ambao walikuwa wakituhumiwa kwa ushirikina, wakiabudu makaburi, eti ili waweze kufikia lengo lao la kumsimamisha mtawala wa Kiislamu katika nchi ya Misri. Tangu mwaka 1928 Mpaka leo hii tunavyoongea haijawahi kusimama dola katika nchi ya Misri, dola ya Kiislamu. Mfumo kama huo wameutumia pia watu wa Algeria. Watu wa Algeria walianzisha chama ambacho kinaitwa Peace Movement chini ya kiongozi wao Abbas Al-Madani na Belhaj. Wakaanzisha chama kwa ajili ya movement kutafuta haki za Waislamu na kutaka kutafuta ukombozi. Waislamu wanaonewa. Kweli yawezekana kuna mambo mengi ambayo watu wanatendewa sio, lakini ni Uislamu unatufundisha nini katika kudai haki? Watu wale walienda kumwomba ushauri Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sheikh Al-Albani akawaambia, ninyi bado hamjafikia uwezo wa kupigana na serikali, hamna nguvu hizo, tulieni, wasomesheni watu wenu tauhid. Miongoni mwa maswala aliyowauliza Sheikh Al-Albani akawaambia, watu wenu wanajua Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, watu wenu wanaelewa kwamba Allah yuko juu ya arshi, itikadi hiyo wanayo. Wakaona kama vile ni swali la kipuzi amewaambia. Wakaenda katika nchi ya Algeria, wakafanya makongamano, wakafanya hamasa, wakafanya harakati kwa ajili ya kuipindua serikali ili serikali hiyo iondoke madarakani. Serikali ikaanza kupambana na watu waliokuwa ni waasi dhidi ya serikali. Watu wale wakakimbia, baadhi ya viongozi wakakimbia, wengine wakavua makanzu, wakanyoa ndevu, wakavaa masuruali, wakakimbilia nchi za kikafiri, nchi za Ufaransa na nchi nyinginezo. Lakini ninyi pia mnao mfano wa nchi ya Libya. Ni yapi yaliyowatokea baada ya kukhalifu, kuyakengeuka yale ambayo tunayazungumza, ya kwamba Uislamu umeelekeza ya kwamba ni makosa Waislamu kumpindua mtawala ikiwa Waislamu hao hawana uwezo wa kulifanya jambo hilo. Libya mpaka leo nchi ikachomeka, pamoja na kwamba kuna mambo ambayo walikuwa wanadai raia, walikuwa wanasema bwana, hakuna uhuru sio wa kujieleza, hakuna uhuru wa hivi. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu nakufundisha na ndiyo mafunzo ya dini, na hadithi tumezisoma na maneno ya maulama yako mengi ya kwamba yanapotokea matatizo kwa mtawala, si katika mfumo wa Uislamu kuanza watu kuhamasishana kuandamana au kufanya migomo au kufanya vurugu, bali njia hizo Waislamu wamezirithi kutoka kwa makafiri. Kwa wale wanaosoma historia mashuleni wanafahamu haya mambo ya maandamano na mapinduzi ni mambo yalitokea katika tawala za kikafiri. Utasikia mapinduzi ya Ufaransa, mapinduzi ya Uingereza, mapinduzi ya Ujerumani. Ni mambo ambayo watu wameyaiga na wakayaleta katika Uislamu, ya kwamba hii ndiyo njia ya islah, ndio njia ya kutengeneza jamii. Ibadallah, enyi waja wa Allah, isomeni Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuelezea tukitaka kushinda na kupata islah na kufaulu Waislamu, tusome sura ya Surati Nur aya ya 55. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minkum. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale waliofanya mema, wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya kuwa ni makhalifa ardhini, atawafanya kuwa ni watawala ardhini. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na Allah atawamakinishia dini yao aliyowaridhia wao, ataufanya Uislamu uwe na nguvu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah atawabadilishia baada ya hofu watapata amani. Yaabudunani la yushrikuna bishay'a, wawe watu hao wananiabudu mimi Allah, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na hawanishirikishi mimi na chochote. Ibadallah, ukisoma aya hii imetaja masharti ya kufaulu kwa Waislamu na masharti ya kutawala Waislamu ili Uislamu uwe na nguvu. Allah ameanza na masharti mawili akamalizia na masharti mawili. Allah ameahidi Kwa wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda matendo mema. Al-iman, imani ya sawa sawa, kadhalika elimu ambayo ndiyo sababu ya kupatikana iman. Lianna al-imana la yataatta illa biilmin, kwa sababu imani haipatikani isipokuwa ni kwa elimu. Watu waisome dini yao ndugu zangu, wasome sunna, wasomeshe tauhid, na watu walazimiane na matendo ya sawa. Maovu yetu sisi na matendo tuliyokuwa nayo, ndiyo maana Allah anatuletea watawala wagumu, kwa sababu ulama wanasema mtawala analetwa kulingana na raia jinsi walivyo. Raia wakiwa ni watu wema, Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea mtawala aliyekuwa mwema. Na ndiyo maana masahaba walipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndiyo kiongozi wao, kwa sababu wao walikuwa ni abarra quluban, walikuwa ni wema wa nyoyo. Nyoyo zao zilikuwa zimetakasika, nyoyo zao zilikuwa zimesimama sawa. Leo Waislamu washirikina ni wangapi? Waislamu wazinzi ni wangapi? Wala riba ni wangapi? Watu waovu ni wangapi katika Waislamu? Lakini bado watu wanatamani nusura. Allah awaletee nusura katika Uislamu na dini, hali ya kuwa wao hawajanyoka wala hawajasimama sawa. Abadal abidin, hilo haliwezi likawa, ndugu yangu Muislamu. Mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha nusura na kuleta utulivu na kuleta amani kwa watu ambao ni watu wema, watu waliosimama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zisikughuri fikra za baadhi ya watu ambao wanahamasisha watu juu ya uvunjifu wa amani kwa sababu ya baadhi ya matatizo yaliyopo. Hakuna anayekataa kwamba matatizo ni mengi, lakini hizo ndo njia tulizofundishwa na Uislamu. Yani sawa sana wewe umekuta sehemu watu hawaswali. Jamani, hapa msikiti huu watu hakuna anayeswali. Ukapandwa na jazba, ukaamua kuswali bila udhu. Ukaamua kuswali bila udhu kwa sababu watu hapa msikitini hawaswali, mimi ngoja niswali hivyo hivyo. Allahu Akbar. Swala yako sio sahihi. Lazima upite njia ile ile ya sahihi kwa ajili ya kwenda kuswali. Vile vile yanapotokea matatizo katika jamii, Uislamu umefundisha namna ya kukabiliana na matatizo hayo. Wako watu wengi wamejiingiza katika hizo vurugu mnazoziona, ikawa wale viongozi baada ya kutokea yaliyotokea, viongozi wanapanda ndege wanaondoka zao, unabaki wewe na familia yako na watoto wako na mama yako, huna hata nauli ya basi ya kukuondoa katika mkoa wako, katika sehemu yako. Na nchi nyingi zimeungua, nchi nyingi zimeingia kwenye mapigano, zikaingia katika hatari. Na tukiyasema haya haimaanishi kwamba ni woga kama baadhi ya watu walivyokuwa wakisema. Kuna baadhi ya vijana walizibeba fikra hizi, fikra za kikhawarij, zikitoka kwa baadhi ya mashehe na baadhi ya walinganizi ambao walikuwa wakiibua hisia za Waislamu na kuwahamasisha Waislamu. Leo watu wengine wamevunjwa miguu, wako nyumbani wanasumbua familia zao, wanasumbua wake zao, wengine wamekuwa ni vipofu, hakuna sunna walioisimamisha wala hakuna bid'a walioivunja, kwa sababu ya kukhalifu misingi ya sunna na mafundisho ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu Waislamu kwa sababu ya yale wanaoyafanya. Ibadallah, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala adumishe amani katika maisha yetu. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma rabbana ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahu akbar.